Vipi? Mbona uko kwenye mavazi hayo?
Bosi, maana nimeangalia gari mafuta madogo, afu isitoshe sasa hivi mafuta yamepanda bei, nikaamua bosi nijiongeze na usafiri wangu wa haraka tu.
Kwani umeamua kuvaa kama hivyo?
Eh.
Makubwa. Haya sawa, ila usichelewe kurudi.
Hivi dogo, kwa namna mafuta iliyopanda bei kwa Tanzania tutatoboa kweli?
Blaza, kwa miguu mitatu hii mwaka huu mtobowi. Yaani mwaka huu na msipoangalia tutarudi wote kulima miogo.
Oh, kwa nikanyagia ongo kisa mafuta yako bei.
Ah. Yaani blaza siku itapoenda. Mwaka huu hiki kidudu unauza, unarudi chimba miogo kupika.
Mafuta siku sio nyingi yanapungua bei. Na mdomo wako utakuponza. Sio, unanielewa? Mafuta yakishuka bei tu bila 4,000 upande.
Ah? 4,000 mimi nitoe kwa kidudu cha miguu mitatu hiki? Ah, blaza, mimi sipandi kwa shilingi 4,000. Yaani mwaka huu itakoenda. Yaani kama ulipo unapanga mwaka huu unanilia madeni, unadaiwa ufidie uliko daiwa mote, mwaka huu utoboi na inazidi kupanda. Yaani hapa utoboi chochote kile. Mwende kokote.
Wewe sikiliza. Huo mdomo utakuponza. Tembea.
Ah, blaza unazingua.
Pepa kijiweni.
Poa.
Mdogo vipi huyu?
Haya mwenzangu. Maana nimekaa na ili jambo linanikaa hapa. Naona tu nikuulize.
Uliza bosi.
Hivi mwenzangu, uliwezaje kufanya vitu kama vile siku ile?
Ah, bosi. Maana nimeona sheria sasa hivi mafuta yamepanda bei. Nikaamua nini? Nifanye utafiti wangu bosi. Bila shida. Najua mimi situmii mafuta. Na usafiri wangu wa haraka tu. Yaani nikitaka kwenda Marekani wapi naenda? Sehemu kokote naenda. Nalinga bosi.
Ukaenda wapi tena jamani? Wewe
Kupe bila shaka. Situmii mafuta bosi.
utanifanya nikuogope ujue wewe.
Vipi bosi wangu, nini kufundisha unataka nguo?
Aka! Koma ndugu yangu, mimi sitaki vitu kama hivyo.
Haitumii mafuta lakini chombo changu mimi.
Aka mwenzangu, sitaki. Sitaki kabisa.
Tondoke basi bosi.
Yaani unanitisha.
Usiogope bosi.
Haya.
Kaka vipi?
Fresh vipi?
Ah, mbona usafiri wa miguu mitatu mbona hauna kaka?
Ah, sasa tena nimeuacha hivi kati, nimeupaki hapo kati. Sinaelewa tena mazingira yenyewe mafuta jinsi ilivyo.
Sema ujue kaka unachekesha ujue. Sema nini?
Sasa ile si kwa jambo la kucheka. Sinaelewa tena mwanetu.
Sema nini? Koja kaka nikuibie siri kidogo ujue. Mimi mwenzako unavyoona hivi na usafiri wangu yaani hautumii mafuta. Nikitaka kwenda Kenya, Uganda, South Africa, si unajua na chapu tu.
Unaona kana unalewa kichaa wewe. Usafiri upi duniani ambapo mafuta haitumii? Usafiri gani sasa?
Ah, sema nini kaka? Nitafute afu nitakwambia. Yaani hapa nimekupa Udambu udambu kidogo nitafuta. Sema ngoja nimwahi bosi wangu chapu.
Ila wewe utakuwa mchawi.
Vipi bosi? Maanake nakuona mdogo mdogo, gari lipo wapi bosi wangu?
Mwenzangu, hii hali ya mafuta nitembee na gari? Hey. Mwenzangu hapana. Nimeamua nitoke mdogo mdogo naelekea hapo vikoba.
Ah, bosi nao unajua unachekesha ujue. Nilikwambia bosi siku ile. Bosi, mimi na usafiri wangu hautumii mafuta wala nini.
Huo usafiri wako hata siutaki, miguu yangu inatosha. Haya, unatoka wapi?
Ah, bosi mimi natoka kwa rafiki yangu mara moja hapo.
He, ila we unazurura. Mimi kule nyumbani sijaacha mtu. Naomba ufanye chapu uende kule nyumbani. Si unajua tena?
Ah, haya bosi, unajua mimi na usafiri wangu. Chapu tu bosi, nitafika. Usiwaze.
Umeanza. Hayo mambo mengine utajua mwenyewe. Nimekwambia wahi nyumbani. Ndio hivyo, ngoja nielekee hapo vikoba maana naona kama nachelewa na si unajua tena muda huu.
Haya bosi. Chapu tu bosi, dakika moja.
Natamani nashindwa kujizuia, hisia zimenizidia, natamani nikuite honey.